Tumsifu Yesu Kristo. Habari za sasa hivi. Karibuni sana kwenye mahojiano maalum ambayo leo tumeyafanya kwa ajili ya kuwapa watu uelewa wa hija ambayo tumekuwa tunazungumza na kutangaza kila siku, ambayo tutaianza tarehe 29 safari ya kwenda Rwanda. Kwa hiyo kwa bahati nzuri leo nimekutana na katekista Michael Wabomba kwenye mahojiano ambayo yatafungua masikio, yatawasababisha watu waamke kwa ajili ya hija hii ambayo tumekuwa tunaizungumza. Karibu sana katekista.
Asante sana, nashukuru sana kwa kunikaribisha kwa kipindi hiki.
Naam. Naam. Sawa. Sawa. Katekist Michael Wabomba amekuwa na experience ya kwenda hija mara kadhaa. Kwa hivyo tutamuuliza maswali kadhaa ili watu wengine nao wapate uelewa wa hija. Katekista, ni kwanza kabla ya yote hija, kuna watu wengine wanalitamka hilo neno kwa mazoea tu hija.
Ndio.
Sijui labda ungewapa uelewa wa neno hija ni jambo gani?
Labda kama sija kujibu hilo swali, ningependa kuomba msamaha kwa wasikilizaji kwamba Kiswahili mimi mwenyewe kijakaa vizuri, lakini kwa mambo machache basi tutajaribu kueleza na tuweze kufahamiana vizuri.
Ndio. Asante.
Kwa ufupi, mi naona hija ni safari ya kiroho. Mtu anayehitaji kuamua kwamba anajitoa kama sadaka, naenda kwa safari kwa jambo moja tu, mambo ya kiroho, sio kitu kingine. Unaweza watu wengi wanaenda safari, lakini wanaenda kufanya safari ya utalii, kutembea waangalie sehemu mbalimbali na vitu mbalimbali, wapate experience hiyo kwa kutalii.
Ndio.
Lakini hija ni safari mtu anaoamua kusema nimeweka muda huu kwa siku kadhaa niende safari hii kwa kuomba, kwa kufanya toba na kumrudia Mungu. Kwa ufupi naweza kueleza hivyo.
Sawa sawa. Kwa hivyo hija ni jambo kama hilo, mpenzi msikilizaji. Na nilisahau tu kutoa utambulisho, katekist ni ametokea Uganda. Kwa hiyo swala la Kiswahili kweli nilisahau kidogo, na mimi niwaombe radhi. Sawa katekist. Sasa mbali na hilo, kwa experience ya watu wageni ambao hawa watakuwa wanakwenda, nafikiri watafurahi zaidi pia kujua kuhusiana na safari yako labda ya mara ya kwanza ulipokuwa unatoka kwenye destination ya kwanza au kwenye eneo la kwanza kwenda Rwanda, ilikuwaje hiyo experience?
Kiukweli nilikuwa nimesikia kuhusu Rwanda, sehemu Mama Maria alivyoweza kuonekana kwa wale wanafunzi waliokuwa wanasoma shule ya sekondari kwa muda mrefu. Nilikuwa nasikia na ndani kama mtu nasikia kitu kama hicho na cha kiroho, na mimi mtu ni Mkristo, nilitamani sana na mimi nifike huko. Kila saa natamani, naomba Mungu anisaidie, kwa kuwa ni jambo la kutafuta nauli na mambo mengine yanayoweza kukuwezesha kufika kule, kupata chakula na kulala, lakini nilikuwa sina huo uwezo kama mtu.
Yeah.
Siku moja ndugu mmoja akaja akaniambia, napeleka watu Kibeho, unaweza kukubali twende wote? Utaweza kutoa vipindi fulani hivi katika safari na tunavyofika kule.
Ndio.
Mimi kama mtu aliyosukuma, mtu aliyokuwa amechuchuma, so moja kwa moja nikakubali, kwa kuwa ndiye ilikuwa ni ombi langu kwenda huko. Nilikuwa nawaza maneno vitu vingi sana, ni eneo linafananaje, nini kiko huko, kwa kuwa navyosikia watu wameenda wamefika huko, wanakuja na ushuhuda mbalimbali na vinaanza kunihamasisha mule ndani, na mimi lazima siku moja niweze kufika Kibeho nione. So siku ilivyofika, kiukweli ni grupu ya watu waliokuwa ni watu wa kiroho sana.
Yeah.
So muda tunatoka Kampala, mjini Kampala, ilikuwa kama saa za jioni jioni, saa 12 naelekea saa 1.
Yeah.
Tulianza kwanza na misa takatifu, tukasali, tukamaliza, wakatuhamasisha sana hata tunaohitaji maungamo tuungame. Ni safari ya Kibeho imeanzia pale kwenye misa. So kwa hiyo tukajiandaa kiroho kwa kweli. So tulivyoendelea na safari, kuna vipindi kwenye gari mnaendelea ya kiroho, kusali rozari, watu wanaweza kushirikisha neno la Mungu. So tukaendelea safari, tulivyotoka Kampala jioni kama saa 1, tumeingia Kibeho siku iliyofuata kama muda wa saa za jioni hivi.
Mm.
Na tulivyofika hivi na uchovu wetu, walitupitia moja kwa moja kwenye kanisa ndogo hivi inaitwa Adoration Chapel, ni kikanisa cha kuabudia Yesu wa Ekaristi.
Ndio.
Ndani humo kuna tabernakulo. Ukiangalia mara ya kwanza we mwenyewe kama labda kama una shida, lakini walivyofungua ile tabernakulo tuliona uwepo wa Mungu.
Mm. Ndio.
Sijawahi kuexperience kitu kama hicho.
Ndio. Amina. Ndio.
Uchovu wote ukaisha.
Ndio, ndio.
Njaa kwa kuwa tulikula kabla tujavuka mpaka, tulikula huko. So kukamzia saa 3 asubuhi tumetembea na Kibeho. Rwanda yenyewe ni vitu vingine ni vigumu kupata, sio biashara unavyoona huku na pia pata sehemu kuna wanauza hapa chakula na ni hali ngumu ngumu kidogo, lakini basi sisi tujaangalia hiyo safari yetu ilikuwa ni safari ya kiroho.
Yeah. Mm. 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 No, ndio.
So muda tunafika Rwanda, Kibeho kwenyewe tukaingia kwenye chapo. Jambo la kwanza tulivyoingia hiyo kanisa cha kuabudia, tukaingia kwenye kama dakika 30 tu tumekaa mbele ya tabernakulo, unaangalia Yesu kule, kweli ilikuwa inapendeza, unaona uwepo wa Mungu huko mahali hapa. Tulivyomaliza tukaingia kwenye misa takatifu, ndio tukatoka hapo tukaenda tukala, wakatupa vyumba vya kulala, lakini walituhamasisha, muda huu tumekuja kumtembelea Mama Maria kwa kuwa mmechoka, lakini kama unajua umekuja kwa mambo ya kiroho, usilale tu kama mtu asiyojua kilichokuleta.
Ndio. Ndio. Ndio.
So wakatuonyesha sehemu Mama Maria alivyoonekana kwenye chumba kinaitwa Apparition Chapel. Maana yake hapo hapo ndio alionekana hapo.
Ndio.
Unaweza kwenda hapo nako kuna cha nani tabernakulo nzuri, lakini kwenye kona kabisa wameweka sanamu ya Mama Maria.
Mm. Mm.
Ukiingia pale ni pazuri, watu wanaweka maua ya kutosha, wenye uwezo ananunua maua, kwa kuwa Mama Maria alivyoonekana, kuna amri aliyoagiza kwamba hata mkienda Kibeho baadaye ya misa hivi, kabla ya kutoa baraka ya mwisho, lazima wanawanyunyuzia maji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na Mama Maria kwa maneno yake alisema, maua yangu yamekauka.
Mm.
So maua yangu yamekauka. So kwa hiyo mlete maji, nataka kumwagilia maua yangu. Maana yake Wakristo ndio maua ya Mama Maria.
Ndio. Wakristo ndo maua.
So ukienda huko, maana yake wewe ni ua la Mama Maria.
Ah.
Na paka lazima hata kama father hajui nini, kwenye misa kutakuwa na mtu amwambie baadaye ya kukomunika hivi, maji ya baraka wote wanaonyunyuzia ndio baraka hiji.
Mm. Ndio.
So kwa hiyo watu wengi wanavyoenda kwa huko kwenye chapo Mama Maria. So kwa hiyo kama nilivyokuwa nawaelezea kwamba watu wengi wanaoenda huko mara kwa mara wanapenda kutoka huko, amenunua maua anapeleka yote imezunguka hapo walioweka sanamu ya Mama Maria. Unaopata maua mbalimbali, kuna box ya maombi, na mimi nahamasisha watu watakuwa wanaenda kwenye hija hii, andika maombi, unaweza kupata sadaka yako unapeleka kwenye hiyo boksi mahali Mama Maria ipo. Wamemweka pale sehemu aliyoonekana. Na watu wengine wanaweza kuwa na ndugu zao wajaweza kuenda, pengine hawajapata nauli, pengine kazi zao haziwaruhusu kusafiri muda huo, wanaandika, wanawachukulia maombi pale na sadaka yao. Sadaka inalingana na kipimo cha mtu mwenyewe. So kwa hiyo Siku ya kwanza hiyo ndio tulipata experience hiyo, muda naenda kulala usiku, uchovu wote ulikuwa umeisha. Nimesahau kwamba nimetembea zaidi ya masaa 24.
Yeah. Ah,
So kwa hiyo ni mahali pazuri pa kwenda.
experience nzuri sana. Mm. Mm.
Lakini jambo lingine, kuna watu wengine anaweza kwenda kama mtalii hata akashindwa kutambua hizo nafasi za kwenda kuingia ndani ya moyo wake kuona anawezaje kukutana na Mungu anavyofika pale.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
So yote inawezekana.
Sawa.
Mtu mwingine anaweza kwenda akatoka huko amerudi upya kiroho.
Mm.
Mtu mwingine ameenda amefurahia sehemu eneo.
Mm. Sawa.
So.
Kwanza nimekuelewa vizuri sana, lakini pia nimepata swali au nimepata maoni, niseme swali kwanza, kulingana na ulivyoeleza.
Ndio.
Sasa kwa kujua hivyo, kwa sababu sidhani kama hija hii na maandalizi yalivyofanyika hivi inaweza ikawa imefanyika kwa ajili ya kufanya kimazoea au kitalii. Sasa mmeandaaje hija ya wakati huu kwamba ili watu waende wakiwa wanauelewa kwamba hija ni kitu gani na hija inaweza ikawapa kitu gani? Yaani mmeandaa namna gani ya kuwafikishia ujumbe watu wajue kwamba wanatakiwa wakafanyaje kwenye hija?
Kwanza kama navyo Katekista Vincent amejaribu kuambatana na mama mmoja Stella kuona jambo hili wanafikia watu mbalimbali, na mimi kama mgeni wa huku sijui watu wengi.
Ndio. Ndio.
Sijui watu wengi, lakini nadhani wamejitahidi kwa kuwa niliona kwenye grupu wanaalika watu waweze kukutana nao waongee, na nadhani kabla tujaondoka itakuwa muda ya watu wote kuja pamoja tuweze kupata
Ndio. Mm. Yeah. Ndio. Semina.
semina au tu vipindi vichache vya kuandaa watu wajue jambo tunaloenda, tunaenda kufanya nini.
Ndio. Ah, sawa.
Tunaenda ku mambo ya kiroho, tunaenda kutalii. Lakini mimi nataka niwaambie wote wanaosikiliza watakaofanikiwa kwenda kwamba hili ni jambo la kiroho, ni jambo la kwenda kukutana na Mungu wetu, ni jambo lakini nawapa tu hata mfano kwenye ujumbe wa Mama Maria hajaalika Wakatoliki.
Mm. Ndio.
Hapana, yeye amealika watu wote. Yeye anasema ni watoto wangu, Muislamu, Mpentekosti, hakuna dini, wote ni watu wake.
Mm. Mm.
So kwa hiyo hata kama tunavyoenda, maana yake tunaenda umetokea kwa imani gani, imani gani, wewe lengo lako ni kwenda kukutana na Mungu.
Mm. Fika. Sawa. Amina, amina.
Na unavyoenda huko basi nadhani watu watabarikiwa sana.
Mm. Na ni mara ngapi umefanikiwa kwenda Kibeho kwenye hija?
Hata ukiniuliza mara ngapi, kwa kweli naweza kushindwa kukuambia, kwa kuwa nimeenda huku kama mwaka huu nimeenda mara 7.
Mm. Mm. Ah,
So na nimeanza kwenda Kibeho kuanzia mwaka wa 2011.
mm. 11.
So kuna muda, so kwa hiyo nikijumulisha jumulisha naweza kuambia mara nyingi sana.
Hongera sana. Yeah. Unaweza usipate. Sawa sawa. Kwa hivyo kwa mara zote hizo ambazo umefika kule, bila shaka una matukio au tukio lolote lile ambalo uliona limegusa maisha ya watu labda wakati mmeenda kwenye hija.
Kuna vitu vingi vimejitokeza na watu wengi wanatoa ushuhuda.
Yeah. Ndio.
Kama nilivyokuambia ni jambo la kiroho.
Ndio.
Kuna watu wanaenda na shida mbalimbali.
Ndio.
Kama tukisoma Injili ya Yohane tutaona kwamba kulikuwa na harusi Kana. So Mama Maria alivyoalikwa pamoja na Yesu na wafuasi wa Yesu walioishiwa na divai, Mama Maria aliona kwamba kuna tatizo na akatangulia kuongea na Yesu kwamba wameishiwa divai na jambo likafanyika pale.
Mm.
So kwa hiyo watu wengi wanaenda na imani hiyo kwamba navyoenda hija hii nina jambo 1, 2, 3, naenda kuenda kwa Mama Maria aweze kuniombea, na wengi wametoa ushuhuda.
Ndio. Mm. Ndio.
kuhusu Mungu alichowafanyia. Nimeona kwenye group sisi tumeenda nao, kuna watu wengine walikuwa wanapata matatizo pengine kwenye ndoa zao, wengine wanalia machozi.
Ndio. Mm.
Nimekaa kwenye ndoa kwa miaka kadhaa, mwenzangu inaonekana hana mpango wa kufunga ndoa, vitu kama hivyo, lakini wanakuja wanamulilia mama, kama walivyofanya Kana, ukawezesha hao watu wakapata divai, na mimi uniwezeshe mambo kama haya badilike.
Mm.
Watu wanarudi wanatoa na ushuhuda.
Mm.
Jambo tangu nimekuja kwa Mama Maria, nimeenda nyumbani mwenzangu amenipa ushirikiano sana kwa jambo la kuweza kubariki ndoa.
Mm. Ndio.
Watu wengine wamepata kazi nzuri kupitia kwa hiyo, wengine wamepata wachumba.
Ndio. Mm.
So kwa hiyo, lakini mwaka jana, huu mwaka nilikuwa natakiwa niende, lakini kwa kuwa kwa jambo la kuwa nilikuwa na semina nikashindwa kwenda mwezi huu, siku ya kupalizwa kwa Bikira Maria mbinguni.
Ndio. Mm.
Mwaka jana kiukweli, katikati ya misa watu uwanja umefurika hivi, mama akaonekana.
Mm. Mm. Mm.
Watu wengi waliona paka kwa misa wakasimamisha kama dakika 15 watu kuendelea kuangalia mama alivyoonekana.
Amina. Amina. Amina.
So kwa hiyo hilo ndio jambo lililojitokeza na mimi nikashuhudia mimi mwenyewe, na muda huu labda sijafuatilia vizuri kwa kuwa kila saa wanarusha kwenye WhatsApp group matukio kama haya, lakini hilo ndio lilikuwa ni jambo zito.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Jambo zito ambalo yeah.
Mimi binafsi sijafanikiwa mara kwa mara, lakini kuna watu wengine wanaweza kuenda huko wakalala kwenye hiyo nini chapo ile Mama Maria aliyoonekana mara ya kwanza, wanatoka huko, unaona experience waliopata huko ni tofauti kabisa.
Mm. Ndio. Mm. Ulioipata huko
So maana kitu cha muhimu ni imani yako imesimamaje.
imesimamaje?
Kuna watu wanaweza kuenda na mashaka mashaka, wana doubt nini kie nini, ni kweli sio kweli, lakini mambo ya Mungu huwezi kuyaweka kwenye mawazo yako.
Mm. Mm.
Mtu anaweza kudauti, Mungu akajionyesha kwa kutaka amuondolee mashaka.
Mm.
Kuna mtu mwingine anaweza kudauti, basi akabaki hivyo hivyo.
Mm. Ah, kwa kweli. Mungu ni mkuu kweli. Mimi mwenyewe hapa binafsi unaniambia nimeguswa na nafikiri itabidi nijipange niwe miongoni.
Kabisa kabisa. Kama ulikuwa umepanga kukosa, ndio kosa la mwaka hilo.
Mm. Mm.
Ni kosa la mwaka ukiwa umepanga kukosa kwenda.
Sasa kosa, amina.
So kwa hiyo muda bado upo.
Sawa, muda bado.
Jiweke vizuri na wewe uende upate maamuzi ya kwako binafsi.
Ndio. Sawa. Nikaone sawa. Lakini pia labda ni tufahamu kwa sababu sisi tumekuwa Wakristo kwa muda mwingi, lakini kuna vitu hatukung'amua, maana tumekuwa Wakristo wa kwenda kanisani. Labda nifahamu tu vizuri umuhimu sasa wa mtu kuhiji walau mara moja kwa mwaka, maana hii imekuwa inahimizwa sana.
Kiukweli kufanya hija ni jambo jema sana, lakini nadhani kama kanisa kusema hija mwaka moja, mara moja kwa mwaka, maana yake kuna vitu kanisa
Mm. Mm. Mm.
inaangalia kwanza kuangalia maisha na mazingira ya kila mtu.
Ndio.
Ukimwambia uanze kuhiji kila mwezi, maana yake watu wanatakiwa kuwa na mipango ya fedha zao kwa maendeleo.
Mm. Ndio.
Wanatakiwa hata na wameajiriwa wawezi kuacha kila saa ajira za wenyewe kuendelea kuenda kwa hija na mambo kama hayo.
Mm.
So lakini kanisa likaona kama nafasi imepatikana, afadhali mara moja kwa mwaka.
Mm. Na ndio.
Lakini kama mtu ana uwezo na uhuru wa kufanya mara kwa mara, haina shida yoyote.
Mm. Takiwa kuwa mara kwa mara, inaweza kumjenga vizuri sana.
Inaweza kumjenga, anaweza kwenda mara kwa mara.
Mm.
Lakini kama kanisa linasema hapana, lazima tuwe tuangalie huyu mtu ana familia, anahitaji akuwe na familia yake muda amepata.
Mm. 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 Mm.
Ana kazi, lazima awe responsible na kazi ya wenyewe, hata biashara ya kwake.
Mm. Mm.
Kwa kuwa unaweza kuamua kila mwaka, maana yake kila mwezi ukitoka siku 5, maana yake hapo biashara haifanyi kazi, imesimama.
Mm. Mm. Ndiyo, ndiyo.
So kwa miezi 12, maana yake karibu siku 60 hujawahi kufanya kazi.
Mm.
So baadaye ndio tunakuja tunalalamika, nasali nasali, lakini mambo yangu inaharibika. Kumbe wewe mwenyewe hujapangilia vizuri.
Mm.
So kwa hiyo Mungu ametuumba sisi tuko mwili, nafsi na akili.
Ndiyo, ndiyo. Mm. Ndiyo.
So vyote lazima ubalance.
Mm.
Kusali uende usali, kufanya kazi ufanye kazi, na vitu vingine unatumia akili.
Ndiyo. Mm.
Sio kila kitu ni cha kiroho, ni cha kiroho. Kuna vitu vingine inahitajika akili na mpangilio mzuri.
Mm. Akili. Sawa.
So kwa hiyo kama mtu amepata fursa ya kwenda mara moja hija, ni baraka kubwa kwake.
Mm. Ni kweli.
Lakini kama ana nafasi ya kumruhusu, hata akienda mara mbili mara tatu, kama nilivyokuambia Uganda kuna watu anaamua mara tatu kwa mwaka.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Anachagua muda huu nitaenda, muda huu mwingine nitaenda mara tatu kwa mwaka.
Mm. Sawa sawa. Kwa kweli nashukuru sana. Na la mwisho labda kwa sababu ya muda wetu niulize tu au niseme tumwambiaje sasa mtu au Mkristo ambaye hajawahi kwenda kuhiji na kwa nafasi hii ambayo imepatikana ya kwenda kuhija tarehe 29 mwezi wa 8. Nafasi bado ipo ya kama mtu anaweza kutaka kwenda.
Ndio.
Tunamwambiaje umuhimu, apate umuhimu naye apate hamasa?
Kwanza kuna kitu labda mtu anaweza kujiuliza swali.
Mm.
Kibeho ni nini?
Ndiyo.
Nini kiko Kibeho cha maana?
Ndiyo.
Sidhani mtu anaweza kuamka asubuhi kwenda kusafari sehemu hajui anachofuata nini kiko huko.
Mm. Ndiyo.
So mimi nitatoa tu kwa ufupi kwamba Mama Maria alianza kuonekana kwa watoto wanafunzi wa shule ya sekondari kwa watoto wa kike, na alionekana kwa mara ya kwanza, alianza kuonekana kwa binti anayeitwa Alphonsine.
Mm. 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 Ndiyo. Mm. Mumureke.
Alphonsine, Mumuleke.
Ndiyo. Mm.
Baadaye kwa Anatali, na Anatali bado yuko hapo, ndiye anakaa pale.
Mm. Ah, Natalie ndo tu yupo pale na ni sio sasa.
Yuko pale. Mungu akikusaidia unaweza kumuona, lakini yeye Mungu alimwambia abaki pale pale, yeye kazi yake ni kusali tu.
Mm. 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 Ni kumuona ni rahisi kumuona Natalie.
Ndio hapo Mungu akimkuta kama hako kwenye ratiba zake zimemfungia sehemu anasali au nini, unaweza kumuona.
Mm.
Na ukibahatika kama ana nafasi anaweza kuongea na nyinyi kwa dakika chache tu, achukue muda mrefu.
Mm. Mm.
Muda mwingine anaweza kuja kwa misa, kama mtu hajakuelezea ndio huyu, unaweza kukaa naye karibu bila kumuona.
Unaweza ukashangaa, ona bahati.
So Anatali na watatu Maria Claire, na huyu ameingia kwenye shirika hapo Ulaya.
Mm. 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 Na
Na kule wamejaribu kumfunika sana, hawataki aeleze alichopata. So watu wengine wanaweza kuwa naye huko kwenye shirika wanafanya utume wake bila kumjua ni kwamba huyu ndio mmoja wao, lakini mmoja amefariki.
mm. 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 Mm.
So Anatali ndiye amebaki pale.
Okay.
So alianza kuonekana tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka wa 1981.
Mm. Mm. Ndo alionekana Mama Maria.
Ndiye mara ya kwanza akaonekana kwa huyo Alphonsine.
Ndio.
Basi anavyoonekana kwa Alphonsine, baadaye kwa hao mabinti wawili Anatali na Maria Claire mpaka mwaka wa 89 ndio alivyoachia hapo.
Mm. Mm.
Lakini alikuwa anaomba vitu vya muhimu sana. Cha kwanza, watu kufanya toba, kwamba dhambi
Ndio.
Imekithiri
Ulimwengu umezama ndani ya dhambi sana, wafanye toba.
dhambi, ndio.
Cha pili, anaona upendo katikati ya sisi wenyewe wanadamu, upendo umeenda chini.
Wanadamu. Mm. Ndio.
Tuwe wajumbe wa kusambaza upendo wa Mungu kwa sisi wenyewe, kwenye familia zetu na ndani ya kanisa nzima.
Mm. Mm. Mm.
Jambo la tatu akasema tuwe watu wavumilivu sana, kwa kuwa mateso yapo yatakuja, lakini mateso hayo tukivumilia yawe ni sehemu ya kututakasa.
Mm.
Lakini jambo lingine tusali sana, na akatupa kusali rosari.
Na ndio.
Rosari sijui kwa Kiswahili wanasemaje, lakini tunasema seven sorrows.
Ndio.
Nini rosari ya nani saba
Mafungu saba, mafungu.
ya huzuni.
Mm. Mm.
So kusali. So hivyo vitu vinne ndio mtu anavyoamka hapa kwenda kwenye hija, aanze kuangalia kwa hivyo vitu vinne: toba, kusali, kuwa mjumbe wa upendo,
Mm. Mm. Toba, kusali, kuwa mjumbe wa upendo.
na kuwa mvumilivu.
Amen.
Unavyoangalia sasa hivi, leo nilikuwa kwenye misa hapa, Father alikuwa anaongelea mambo mahubiri kwenye misa hapa kwamba tunaona Yeremia alivyokuwa alipelekwa kwa kuongea ukweli, akakamatwa akatupwa kwenye shimo kule awawe, kwa watu wasiotaka kusikiliza ukweli.
Mm. Mm.
So kwa hiyo unavyoangalia, msipokuwa mvumilivu, hali siku hizi imeharibika.
Ndio.
Sasa hivi ukiangalia kila sehemu, unaangalia, unaanza kufika muda unaanza kuogopa, kwa kuwa kila mtu hataki uvumilivu.
Mm.
Mtu anataka, hata tukiingia kwenye siasa huwezi kujua huyu ni mtu anasimama kwenye chama kipi, na nimesimama kwenye hiki chama, chama kinakuja kingine chenye uwezo wa pesa, wewe unaondoka, hata kama unachofuata hakiendane na lakini natafuta hela.
Mm. Mm. Yeah.
Uvumilivu katika wito wako haupo, so watu hawaeleweki siku hizi.
Mm.
So kwa hiyo mama anaita uvumilivu iwe ni sehemu ya utakaso inaweza kututakasa. So kwa hiyo kama mtu anaenda kwenye hii hija, au jiandae kwamba anaenda kukutana na vitu kama hivyo, na kama viongozi wanaoenda kuongoza group nzima waangalie jinsi gani tunasaidia watu waweze kukutana na Mungu kwa kusali, kwa kufanya toba, watu waweze kutamani, waombe neema ya upendo na mambo hayo.
Mm. Amen. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Ndio mtu ninaweza kuongea kwamba kila mtu anayeenda kwenye hija aangalie katika safari hiyo.
Mm. Katekista, mimi nikushukuru sana kwa muda wako na kwa sababu ya muda mchache ambao tunao, nashukuru sana kwa muda wako. Nashukuru kwa ajili ya elimu ya hija. Nafikiri wakati mwingine tena nitakutafuta.
Asante sana.
Yapo mengi sana ya kuzungumza nawe.
Asante sana.
Sasa
Historia ya Kibeho ni ndefu na huwezi kuimaliza.
ni ndefu sana, huwezi kuimaliza, ni kweli.
Amina.
Sawa. Mkristo, karibu sana kwenye hija. Haya machache ambayo tumeongea na katekista hapa yanaweza akawa yamekujenga labda kwa namna moja au nyingine. Tunakuomba sana Mkristo ambaye umeguswa, uungane na safari ya hija. Muda bado upo wa kutosha, twende tukamshuhudie Mama Maria pale ambapo alitokea. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana wewe na kwa muda wako, karibu sana kwenye hija. Mawasiliano na kila kitu utakuwa unaona yanapita hapo. Kwa hiyo unaweza ukawapata watu ambao wanahusika na mlolongo huu mzima wa hii safari. Karibu sana, asante.